Sasa familia ya mwanarika wa umri wa miaka 21 Sheryl Adhiambo aliyefariki kwa mtutu wa bunduki mwezi jana inaendelea kulilia haki ikilaumu mamlaka ya utathmini utendakazi wa polisi IPOA kwa kukosa kumkamata mshukiwa hata mmoja wiki kadhaa sasa. Kulingana nao, afisa wa polisi anayedaiwa kumuua mwanafunzi huyo wa chuo kikuu cha mafunzo ya utabibu KMTC ni afisa wa kituo cha Huruma na anajulikana na wakazi kwa ukatili. Familia imechelewesha mazishi wakitarajia haki iko katika upeo wa macho yao, lakini wameanza kukata tamaa. Laban Shaban sasa anaarifu.
Jared Anyumba na Caroline Achieng wanaelekea katika makafani ya Nairobi ambapo mwili wa mtoto wao Sheryl Adhiambo umehifadhiwa kwa wiki 4 sasa. Sheryl anadaiwa kupigwa risasi na afisa wa polisi mapema Februari eneo la Huruma, Nairobi. Wanasema wangemzika mwezi jana, lakini wamechelewesha makusudi ili wahakikishe wana uhakika wa kupata haki, huku mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa polisi ya IPOA ikiendelea na uchunguzi.
Walituambia tungoje after 14 days ndio watatuletea majibu na wajawahi kuja. Sasa yafaa wachunguze watuletee majibu before tuende kuzika.
Huyu jamaa ashikwe, awekwe kwa court, ahukumiwe. The moment atahukumiwa, hapo nitakuwa nimefurahia. Eh? Ashikwe, hata achishwe kazi na afungwe. Ndio at least ajue, because akiachwa tu hivyo hivyo ataendelea tu kuua watu tu aimlessly.
Ripoti ya kifo cha Sheryl mnamo Februari tarehe 7 ilitikisa mitaa ya Huruma na Kiamaiko, wakazi walipoandamana kutaka haki. Fujo zikaibuka na uharibifu wa mali katika patashika kati ya wakazi na polisi. Katika maandamano hayo, jina la polisi mmoja anayedaiwa kufanya kazi katika kituo cha polisi cha Huruma liliendelea kutajwa.
Kulikuwa na polisi wenye wamejulikana mpaka wakatajwa na majina, na tangu siku hiyo hata hapo police station kama wapatikani, ni mapolisi wanne wenye walikuwa kwa scene siku hiyo.
Polisi mwenye aliua Sheryl inajulikana, anakaa tu hapo Huruma police station. So kwa nini uchunguzi inachukua muda mingi? Huyu jamaa ako pale, si tunaumia, mtoto wetu amekufa na yeye amekaa tu amefichwa.
Kulingana na ripoti ya idara ya polisi, Sheryl alifariki katika makabiliano kati ya polisi na wahalifu kadhaa maafisa wa polisi walipofyatua risasi kuwadhibiti. Wakati huo marehemu alikuwa anauza samaki kwa niaba ya mama yake katika kibanda hiki majira ya jioni. Baadhi ya wakazi walisema mtafaruku huo ulisababishwa na mzozo wa kibiashara wa kuzoa taka eneo la Huruma, ila kukosekana kwa hatua za kisheria kuwakamata maafisa waliohusika ama ripoti za uchunguzi kunaweka mamlaka za usalama pabaya. Familia inajiandaa kumzika Adhiambo Ijumaa tarehe 6 Suna Magharibi, kaunti ya Migori. Mwezi mmoja tangu kupigwa risasi kwa Sheryl, tukio hili linaibua wasiwasi kuhusu kesi nyingi ambazo hazijakuwa na mwisho, ambapo makachero wanawachunguza polisi. Laban Shaban, NTV, Nairobi.